Mnasemaje?
Addressing residents at a public rally in Kirinyaga County after church service at Kagio Holy Spirit Church, former Deputy President Rigathi Gachagua took issue with President Ruto's recent assertion that will not hand over power to the opposition.
Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata hand over kwa watu ambaye hawana plan.
Gachagua claimed that Ruto's statement was a sign of fear, an admission that he knows will be defeated in the 2027 general election.
Acha nikuambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata, si ndio? Pahali umeangukia Kasongo, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi.
The DCP party leader accused President Ruto of deliberately sidelining the Mount Kenya region despite the massive support it gave him in 2022.
Posho mill, akina mama nne wanapewa moja, wanaenda biashara. Power soul, vijana wawili wanapewa, wanaenda biashara. Hapa kwa mlima, wajumbe wenu wanaambiwa na Kasongo, chukueni maharagwe mpelekee watu wenu.
He also took aim at local leaders who he claims have turned their backs on the people and aligned themselves with the president for personal gains.
Maziwa yetu imekataa kununuliwa, inamwagwa. Viongozi wetu hapa, gavana amenyamaza. Wewe gavana umenyamaza kwa nini? Wewe unafanya nini na Kasongo na anafinya watu wetu? Msaliti si msaliti?
The opposition leaders also raised alarm over the rising cases of extrajudicial killings in the country, calling out the police service and demanding that the Deputy Inspector General Eliud Lagat steps aside to allow thorough investigations into the killing of Albert Ojwang in police custody.
Alituambia hakuna extrajudicial killing itawezekana kwa serikali yake. Leo anaua ama haui? Serikali ya leo inaua ama haiui?
Huyo DIG Lagat manake yeye ndio complainant. Yeye anafaa sasa hivi ya kuwa ameresign, akamatwe na apelekwe ajibu mashtaka.
Kama kweli Kasongo ni mcha Mungu, leo hii Eliud Lagat angekuwa ame step down ama angekuwa amemwachisha kazi.
PLP party leader Martha Karua, who accompanied Gachagua, said the opposition coalition is committed to holding the government accountable and will soon announce a single presidential candidate for 2027. With political rhetoric heating up, Gachagua's sharp criticism marks a new escalation in his rift with President Ruto, one that could reshape alignments ahead of the 2027 general election.
Nyinyi Kasongo aende asiende?
Edwin Mbugua, K24.
Kasongo.